Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu, sikiliza hii itakusaidia kukupa uelewa na ufahamu kidogo kwenye mambo ya rohoni, ikiwa kama wewe sio mzoefu sana, na inaweza kukusaidia pia kujua namna gani ya kupambana au kuitatua. Kuna kijana mmoja, ni mtoto wa mdogo wangu, alipata changamoto kidogo, alinyolewa nywele ya utosi. Baada ya kunyolewa nywele ya utosi, huyo mtoto akawa amebadilika ghafla, akawa si mchangamfu muda wote wa mchana, anataka tu kulala, ni mnyonge muda wote, analalamika muda wote, lakini ikifika usiku tu, muda wa kulala, ndipo ambapo mwili wake unachemka vibaya mno na kichwa kinamuuma sana, analalamika kichwa kinamuuma kiasi kwamba hawezi akalala akatulia, anakuwa kama anagalagala kama nyoka kwenye kitanda. Kwa hiyo baada ya kutokea hiyo situation ndani ya siku mbili, baada ya kuonekana kwamba anapewa dawa, vipimo haionekani ugonjwa, anapewa dawa, lakini bado shida inakuwa ni vile vile. Kila ikifika usiku mtoto anapata shida sana, yani hawezi kulala, anagalagala tu. Mchana ndio hivyo mnyonge, anashinda tu amelala tu, ni mpole, na sio kawaida yake. Wakati mtoto ni mchangamfu, anapenda kucheza na wenzake, anakimbie kimbie nini, ni mchangamfu, lakini hali ilikuwa si ya kawaida. Nataka nikwambie kwamba katika ulimwengu wa roho nywele inawakilisha utukufu au nyota. Utukufu maanake ni kwamba kama mtu amechukua utukufu wake, maanake ni kwamba amechukua nyota yako kwa ajili ya kujiongezea yeye nguvu kwenye mambo yake na shughuli zake. Kwa hiyo sasa kama mtu amechukua nyota yako, wewe unabaki kama kopo tu. Ukibaki kama kopo tu, maanake ni kwamba huwezi ukafanya kitu kikafanikiwa. Hata uende mahali gani hautafanikiwa. Hata ufanye kitu gani hautafanikiwa. Ndio maana unaweza kuona kwamba kuna watu wanagusa tu vitu alafu wanaenda mbali, na kuna watu ambao wanafanya vitu vikubwa havionekani, havithaminiwi wala haviheshimiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Simaanishi kwamba kila mtu ambaye anafanya kitu kinaenda mbali basi ameiba nyota, no. Wengine ni nyota zao na uwezo wao ambao Mungu ameweka ndani yao. Lakini si kila mtu ambaye anaenda mbali bali anatumia nguvu zake tu. Wengine wanatumia nguvu za watu wengine ambao hawajalinda nguvu zao wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikawa nimeitwa, nikaelekezwa scenario nzima, situation nzima ilikuwaje. Baada ya hapo nikasema okay, basi tuombe na Yesu atamfungua. Tukawa tumemwombea kwa jina la Yesu. Baada ya maombi mtoto akawa amefunguliwa, amerudi kwenye hali yake ya kawaida, wala usiku haikumrudia tena hiyo hali. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba adui anaweza akachukua kumbe kitu chochote kile cha kwako wewe ili akakutengeneze wewe. Unaweza kuona kwamba mbona mambo yangu yalikuwa yanaenda kiwepesi, lakini sasa hivi yanagoma. Mambo yangu yalikuwa ni mazuri, lakini sasa hivi yanaharibika. Kumbe ni kwa sababu kuna watu ambao wamechukua kitu chako au wamefanya chochote kile katika ulimwengu wa roho ili kuhakikisha kwamba haufanikiwi. Haupigi hatua. Maana yake unabaki tu ni kama kopo tu, yani upo upo tu, yani hujielewi. Unasema siku hizi mbona sijielewi? Yani nikoje mimi? Vitu ambavyo ulikuwa unavifanya kwa wepesi unashindwa kufanya. Kazi ambazo ulikuwa unamaliza on time unashindwa kumaliza. Mahusiano yako unaona yanapoteza thamani, yanapoteza mvuto. Kazi yako, biashara yako inapoteza. Kumbe kuna watu ambao wamefanya michezo yao katika ulimwengu wa roho. Na kuna vitu vingine ambavyo huwa wanaviseti tu vinakuwa vinajirudia kila baada ya muda fulani. Kwa mfano huyo mtoto ilikuwa ni mchana anashinda tu ni mnyonge, hasumbuliwi na kichwa wala mwili hauchemki sana. Ni mnyonge tu, yani anashinda yupo yupo tu, yani yupo yupo. Lakini kila ikifika usiku tu ndio ambapo hawezi kulala, mwili unapanda joto kali sana na kichwa kinamuuma sana. Unaweza kuona kwamba ikifika tu ni majira fulani. Kwa hiyo hata kwenye maisha haya pia wachawi wana uwezo wa kuseti vitu kwenye maisha yako, wewe ukawa unaona kama vile ni kawaida. Unaona kuna wakati mambo yanaenda sawa, baada ya muda fulani unakuta yamecorrupt. Ghafla unaanza kurudi tena nyuma. Unaona, unahisi labda tu nimefeli ni kwa bahati mbaya. Kumbe kuna watu ambao wanakumonitor, walishakuweka kwenye madhabahu zao, wanaangalia hatua zako zote. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba sasa hivi unaelekea hatua gani. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba sasa hivi amepata link ya kwenda abroad, wanatengeneza mazingira ya kukwamisha. Yaani muda unapofika tu ule, wanatengeneza kitu ambacho sababu yote ile ambayo itakufanya hiyo link uipoteze. Unaona, ametokea mtu ambaye anatakiwa akuunganishe upate kazi sehemu fulani, upate fursa fulani. Mwashangaa ghafla huyo mtu anakufa, au ghafla huyo mtu hapokei simu zako, au ghafla huyo mtu hakuelewi tena. Unajiuliza shida ni nini? Kumbe kuna watu ambao wana monitor step zako, wanapiga hesabu ya hatua zako. Sasa ili watu hao wasikumonitor, wasikuweze, lazima umpokee Yesu Kristo. Kwa sababu ukimpokea Yesu Kristo, Manake Mungu mwenyewe ndiye anakuwa anaongoza hatua zako, kwa sababu Mungu halali wala hasinzii. Manake hawezi kuruhusu adui yoyote yule asogeze mguu wako, na kama ikitokea adui ameruhusiwa kusogeza mguu wako, manake ni kwamba lipo kusudi la Mungu kupitia huyo adui anapozani kwamba anakumaliza, ndo Mungu anakuinua zaidi, kama jinsi ambavyo Mungu alimruhusu shetani kwa Ayubu. Yaani kwa yote ambaye amempokea Yesu Kristo, una uhakika wa usalama 100%, kiasi kwamba hata kama adui ataonekana ana nguvu juu yako, ujue kwamba amepewa nafasi adui ili akupandishe wewe, kukupeleka viwango vingine vikubwa, lakini adui hawezi kukuzuru kwa sababu uhai wako wewe umeficha pamoja na Kristo ndani ya Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo mtu wa Mungu, imekupasa utambue kwamba kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako, si bahati mbaya. Si vitu vile kwamba labda ni mazingira au vitu vya kawaida, bali kuna vitu vingine vinakuwa vimetengenezwa. Kuna magonjwa yanatengenezwa, kuna ajali zinatengenezwa, kuna mikosi inatengenezwa, kuna migogoro inatengenezwa. Mtu anakutengenezea migogoro kwenye familia yako, upatane na mke wako, uelewane naye. Wametuma vitu, wamefanya vitu vya ajabu. Kwa ulimwengu wa roho una mambo mengi ya ajabu. Unaweza ukajikuta kwamba kwenye ukoo wako kuna ajali za mara kwa mara, watu wanakufa, watu wanamwaga damu, ulemavu, mikosi, watu kutokuolewa, ndoa kuvunjika, vifo vya mapema. Unadhani labda ni kitu cha kawaida tu, kumbe ni kwamba kuna maagano ambayo yametengenezwa, kuna madhabahu ambazo zimefanywa katika ukoo wako ambazo ndo zinafanya kazi ya kuhakikisha kwamba hayo mambo yanakuwa yanatokea kulingana na majira ambayo yamesetiwa. Wanakuwa wamesha seti fulani, wamesha monitor tayari kwamba ikifika majira fulani inakuwa inatokea kitu hiki, ikifika kati inakuwa inatokea kitu hichi. Kwa hiyo bila Mungu kwenye hii dunia tunaweza tukajikuta kwamba tunapambana na vitu ambavyo tunadhani ni vya kawaida, kumbe ni vya rohoni. Kwa unaweza kujikuta kwamba unatumia gharama kubwa nyingi sana kutatua hospitalini, maeneo mbalimbali, kumbe ni kitu ambacho hukutakiwa utoe hata senti, inahitaji tu jina la Yesu Kristo ili kiweze kuisha.